So mchezo, hongera sana kwa hizi zawadi ambazo umewapa.
Asante sana bro.
Kwa mara ya kwanza watu wameshuhudia tukio la live kabisa. Kuna watu ambao mpaka sasa hivi hawaamini hiki ambacho kimetokea. Wewe kama Chino, labda familia hii ambayo umeipatia magari, labda unaizungumziaje? Kwa nini labda umeamua kuwapa ya magari?
Unajua hichi ndio kitu ambacho naona unakipenda na kinaongezea thamani, au sio bwana? Ukimpa gari ni sawasawa umefungua ndoto yake ya maisha, au sio? Kwa sababu wewe unajua gari anaweza akauza milioni 15 akafanya michongo yake mingine, lakini hili gari litamrahisishia kufanya michongo yake na kutengeneza hela nyingi zaidi, au sio bwana? Kwa gari ni kitu beta kwa maisha yetu ya kisanii, sababu hivyo vitu vingine tayari tushavifanya, wana mavyumba yao, wana majumba yao, ishapanga, wanakaa, wana kila kitu ndani. Kwa hiyo gari ni muhimu kwa ajili yao in short, yeah. Na ndio kitu ambacho ni ndio zawadi pekee naona inafaa kwa vijana, yeah, kwa vijana wenzangu.
Hebu ambie ni gari ya aina gani ambazo umewapatia hawa?
Hii ni BMW, hii ni Subaru. Yes, Impreza.
Gharama zake?
Hawanajua Impreza ni milioni 15, hii milioni 15 pia. Yeah.
Noma sana. Sasa milioni 30 ambayo umeitupa huku kwa mchango ambao anakupatia Chino, kuna mtu atajiuliza hivi kweli Chino anaingiza hii pesa kweli au imekuwaje?
Yeah.
Au kuna namna nyingine?
Sasa wewe chazi wenyewe unaniuliza kama una akili ndugu yangu. Sasa mimi hela nitatoa wapi? Wewe si unanijua mimi?
Kabisa.
Hela natoa wapi?
Show juu ya show.
Sasa nyinyi wenyewe kunisaidia kwa jibu.
Weka tuweke.
Au mimi na kitu kingine nakifanya. Kama na kitu nionyeshe basi hapa, au mnazo taarifa sambazeni. Yeah.
Watupe.
Yeah. Sababu wenyewe mnaniona kila siku silali, niko na hawa madogo tunafanya show kona juu ya kona, au sio bwana? Kwa why uulize Chino anapata hela kati nafanya kazi. Ujue kuna nikienda nje ya nchi, pengine labda utawaza kitu kingine, au sio? Siendi nje ya nchi, sijai kwenda kupiga tunguli. Nafanya zangu kazi maskini ya Mungu, watoto wananipenda. Mimi mashabiki zangu ni watoto na vijana. Najua mashabiki zangu na ndio maana naona nyimbo zangu nikizitoa najua zinaenda wapi. Yeah, mimi sifanyi kitu ambacho sina akili nacho.
Yeah.
Yeah.
Chino ni msanii ambaye anapata show nyingi sana kwa mwezi kuliko msanii yoyote sasa hivi.
Yeah, ukizingatia tangu nimeanza mpaka leo nafanya show kila weekend. Imagine. Ha. Hapo watu hawezi kuona hela zako wewe. Wewe unafanya kazi ya juu unalipwa shilingi ngapi? Alafu watu wamesioni kona nizoea kunidharau. Lakini mimi sio mtu wa kudharaulika. Mimi na watu wananiheshimu, na mashabiki wananipenda na wananikubali. Yeah.
Sawa, unamwambia nini sasa Marioo? Mara zote anasema unamheshimu, unampenda. Kuna watu ambao wanasema hawa huwa wanatengenezaga hizi bifu bifu. Sasa hivi tunajua kila kitu kiko sawa, kiko level sasa hivi. Hakuna tena maneno maneno. Lipi ambalo unaweza ukamwambia? Huenda watu hawajamuona hapa lakini wanajua kwamba kuna mchango wake pia.
Namkubali. Thank you for your time. Au sio bwana? Na bado naheshimu heshima yake ambayo ipo kwangu mimi pia, na mimi bado naheshimu na namheshimu. Maisha yanaendelea kwa sababu dunia yenyewe tunapita tu mzee. Yeah.
Nimeshtuka sana kwenye hii party, sijamuona Poshi, sijamuona Papi wala Daddy Boy. Haupo nao tena Wana Man Gang?
Mimi nafikiri mkauliza wao. Yeah, ila mimi sina tatizo na kila mtu alialikwa kuwepo katika hii shughuli. Yeah.
Nilimuuliza pia Marioo akasema nyinyi mnafanya kazi. Yaani hata akikuhitaji wewe pia mnafanya kazi na wao pia. Hii iko sawa, iko hivyo.
Yeah, kama ndio imeongeleka ndio iko hivyo, yeah. Hamna kitu ambacho kinapingika au cha utofauti. Kila kitu kiko sawa. Sasa kama ingekuwa kuna tofauti kila mtu angejua na angeona.
Au vipi eh? Bwana Chino, tuendelee kuenjoy, tutapiga tena story. Nimeshukuru sana mzee wangu. Unaambia nini sasa mashabiki zako hapa? Tunamaliza mwaka, nini ambacho unaenda kuambia?
Yeah, mnashukuru mwanangu.
Umeachia ngoma mbili hapa, ngoma na Lui.
Sijaachia kaka, nimeshirikishwa hizo, umeona sasa, yeah.
Umeshirikishwa zile, mmeachia, sio ume, mme.
Yeah.
Mbili zile.
Yeah, mpe. Yeah.
Vyuma vile.
Yeah.
Tuzo za TMA vipi, tunabeba tena?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na tuna deserve kupata. Si unajua mimi ndo msanii chipukizi ambaye nimefanya makubwa mpaka dakika hii. Nimewahi kujaza uwanja mwenyewe, nimejaza kidimbwi, show yangu kama yangu. Stream ukiangalia za nyimbo mpaka sasa hivi kila naitoa bado ni hit. Au sio? So niambie kuna underground gani alotoka mwaka wangu mimi ambaye anafanya hivyo vitu mpaka dakika hii. Nimefanya show nje ya nchi, Dubai, Oman, Uganda, Kenya. Underground gani kavaa show zote, na Tanzania nimevaa show mikoa yote na zote nimejaza.
So mchezo ile Chino.
So unaelewa? So chochote unachotaka kukiangalia, na mimi ndio underground wa kwanza nyimbo zangu zinapigwa MTV na sio moja, zaidi ya moja. Yeah.
Noma sana, tunabeba tuzo.
Mapema sana kama kiuhalali, kifuata uhalali ya. Na naamini nini itatendeka kwa sababu watu wenyewe wanajua who is the best artist upcoming. Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana bwana.
Asante sana.
See ya bwana, hii ni 7 Media. Tumemaliza exclusive yetu. Endelea kukaa kwa YouTube na Instagram ya 7 Media. Asante kwa muda wako. Bye bye. La nyumba kesho. Kama hujamwagia pombe mic yangu.
Jamani, ladies and gentlemen, this is BMW.
Cheza na watu mshenzi. Haisikiki bwana, tulia makelele yote.
Don't worry. Hawezi kusogea. Say my name, say my name, say my name, say my name. Yeah, welcome Tabata. Tabata tunaenda kesho asubuhi mapema sana.